Sare tu ambayo kwa mpinzani wetu mimi namshauri afanye sherehe kubwa sana,
Tangu 2019 mtani ni kama anakuweza hivi kwenye ligi, hupati matokeo kwake, anakumudu.
na ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kama huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga, na ndio hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba. Afrika hii hakuna timu yoyote ambayo itapangiwa na Simba alafu atakuwa comfortable kwamba na kwenda kupata sare na kwenda kumfunga. Ni Yanga pekee ambapo akipangiwa mechi na Simba anakuwa hana wasiwasi, na ndio kitu ambacho kinatuumiza sisi.
Kisha kidogo mic yako tupate picha nzuri.
Nataka mtu akija kucheza na Simba awe na mashaka mashaka kama amekalia moto hivi, lakini kwa yeye imekuwa tofauti. Kuna namna ambayo anatupatia, lakini hakuna shaka kuna siku ataingia kwenye mfumo wetu, tano zitamhusu.
Kwa hasira hii ya kushindwa kupata alama tatu kwake, kwa hiyo anayefuata atakumbana na kadhia ama mtamwandalia nini anayefuata?
Anayefuata hapo ni Azam FC, tayari kafukuza kocha usiku wa manane, kwa hiyo ana kazi kubwa na yeye. Tuna hasira na sare ambayo
Shusha mic kidogo shekhe.
Huyu ananiziba sioni huku huyu.
tumeipata hii leo, mioyo yetu imekunjana, hatuna furaha hata kidogo. Timu bora haistahili kupata matokeo kwenye mechi kama hii ambayo wamedominate, lakini Azam tunakwenda kujiuliza kwake na kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Azam. Ni mpinzani mgumu, lakini tunamfahamu namna pa kumshika, tuchukue alama tatu. Kampeni yetu ni kuchukua alama 12 kwenye mechi za Dar es Salaam. Tayari tumedondosha alama 2, bado tatu hapa, bado mbili, bado Azam pamoja na Mtibwa Sugar. Mechi tatu mfululizo sio jambo dogo, lazima alikufanya kuwa comfortable. Kumfunga Simba mechi mbili mfululizo lazima alikufanya kuwa comfortable. Matokeo ambayo anayapata dhidi yetu yanamfanya awe comfortable, na ndio maana tunasema mwache aendelee kuelea kwenye hiyo comfortability. Kuna siku ataingia vizuri, tano zitamhusu. Ni kama ambavyo kipindi fulani alikuwa ametuzoea zoea hivi, akaja akajipindua safari moja tukampa tano. Hata hii leo ilikuwa ni dozi kubwa sana, sijui tu haki ya Mungu ameponyokea wapi, lakini alistahili adhabu kubwa zaidi. Tulikuwa bora sana hii leo, wanacheza wanaenjoy, hawapanii. Kwa hiyo hatukuingia kwa kupania, tuliingia kuja kuonesha ubora wetu na tumeonesha ubora wetu hii leo. Ukikaa ukizungumza nao watakwambia kwamba tumewaweza Simba, lakini ukikaa mkakaa.